Dunia yetu imejaa mashaka na wasiwasi hata wa kuangamia, na tunaonja hilo kwa sababu mazingira yetu, imani na matumaini yetu tuliyaweka kwa mwanadamu. Tulikusahau wewe Mwenyezi Mungu na tukaweka tumaini letu kwa mwanadamu aliyepiga hatua kisayansi, mwenye hospitali za hali ya juu, wataalamu wengi wa afya, mwenye fedha na ambaye tulidhani ndiyo tegemeo letu, huyu ameanguka. Hata hivyo, kwa imani tunaendelea kuonja na kukumbushwa tena kwamba ni nafasi ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Tumrudie Mwenyezi Mungu kwa kulia, kwa kuomba na kwa kuomboleza. Nyakati za kularua roho zetu na wala si mavazi yetu. Ni nyakati tunapojiona wamoja, ni wakati tena tunapokaa na kutafakari na kuona umuhimu wa kusali na kuomba, si tena kama vikundi, bali binadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Nafasi ya kuombea viongozi wetu, viongozi wote duniani. Kwa namna ya pekee tunao viongozi wa taifa letu ambao ni chanzo kikubwa cha amani, upatanisho na upendo. Tunaposali tumweke mbele ya Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais wetu na wale wote wanaomsaidia katika kutekeleza madaraka aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu.
Tunayo haki ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, tunakuomba kwa makosa ya watu ambao ima sisi ama hao walioyafanya, basi Mungu aweze kutuendelea kutusamehe makosa yetu, lakini pia kuendelea kuipa amani nchi yetu. Hatuna nguvu, hatuna lolote, lakini Mungu ameendelea kutulinda. Na tatizo kubwa ambalo mnaliona leo, hakuna Mungu akitaka liwe hapa, hakuna anaweza kalizuia. Lakini yote haya yametokana na nini? Tukirudi kwenye mafundisho ya maadili zetu yanaonyesha kwamba Mungu amekasirika kwa yale ambayo watu wameamua kuyafanya kinyume na mafundisho anayoyataka Mungu. Basi Mungu anatuletea. Mungu ana majeshi mengi, na hili moja, korona, ni jeshi la Mungu. Kaleta ili waja wake awarudishe, na sisi tunapaswa turudi kwa Mungu ili Mungu aweze kutusamehe na aendelee kutusaidia Tanzania yetu.
Kitabu kile cha Waebrania 11 zaidi mstari wa 6 anasema, yeye ambaye anamwendea Mungu aamini kwamba Mungu yupo na anawarizia wale wote wamchao na kuwaletea maombi kwamba yupo. Kwa hiyo imani yetu iwe sasa ina matendo, kwa sababu pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Kwa hiyo sisi kumpendeza Mungu tuamini. Kwa maombi na dua ya hapa, taifa letu halitakuwa tena kama lilivyokuwa. Litazidi kwenda juu kwa sababu tumemkabidhi Mungu wa mbinguni. Lakini pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mimi siombi Mungu atutafutie rais mwingine, tayari tuna rais. Nitaendelea kumshukuru Mungu kwamba kwa huyu uliyetupa, endelea kumjaza mafuta, kumpa afya njema na zile ndoto na mambo yote uliyoyaweka juu yake kuhusu taifa hili, Mungu yakatimie kwa utukufu wako. Lakini wapo wengine tutaendelea kumuomba sa Mungu atuletee wanaofanana na yeye, na tunaikataa rushwa kwenye mkoa wa Geita. Viongozi wala rushwa, wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaotafuta makafara, hao Mungu awatumie radi, wakimbie, watoweke. Hatuwataki. Tunataka watu wanaomjua Mungu wa mbinguni.
Kwanza nishukuru, nitoe shukurani nyingi kwa mkuu wetu wa mkoa aliyelikumbuka hili kutuitisha kwa ajili ya kuhitimisha maombi yetu. Hatukuanza leo maombi haya, ni muda mrefu tu.
Tumeanza na tunaendelea nayo, sio kama tumemaliza, tunaendelea nayo.
Kwa hivyo nawasihi sana Waislamu wa mkoa wa Geita na watu ambao hawana dini pia kuhakikisha kwamba tumrejee Mungu, kwa sababu Mungu ndiye atakayeweza kuwaondolea matatizo yao yote au wanachokihitaji anaweza
Si sisi tu, tunaomba hata watu ambao hawako hapa, wako mikoa mingine ndani ya Tanzania wayafanye haya. Uzima wa Tanzania ni jukumu letu sote, si jambo la kuachia wawili, mmoja, watatu, hapana.
Mfano kama hivi leo tumekusanyika hapa komiti ya tumeamua kuja viongozi wa imani na waumini wetu wa Mungu tumlilie Mungu ambaye anaweza akatuondolea matatizo haya ya maradhi na mengine tulionayo kutokana na majanga ambayo yeye Mungu katuumba na yeye ameshatuumbiwa matatizo.
Kila mkoa wamlilie Mungu, kila wilaya wamlilie Mungu, kila kijiji, kata walie na Mungu, taifa zima kwa ujumla tulie na Mungu. Huu ugonjwa ambao unasikia nchi kubwa, nchi tajiri duniani, nchi ambazo zinaogopwa, wamejifungia ndani, hawatoki nje, si jambo dogo, hili ni jambo kubwa.
Basi asante sana.
Ugonjwa huu ni jambo ambalo linatakiwa liishe kwa maombi ya Mungu. Hivyo mimi nishukuru sana kwa hili lililotokea hapa Geita, litokee na mikoa mingine, waitwe viongozi wa dini. Leo wamekuja viongozi wa dini zote, hata ambao wengine hatuwajui, leo tumewaona hapa, wamejitoa kiroho, kidhati, wanamlilia Mungu.